Ishu ya Yanga Feisal iko hivi. Uongozi wa Yanga umevunja ukimya na kuweka wazi suala la kiungo wa timu hiyo Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto litakalojulikana kwenye mchezo wao dhidi ya TP Mazembe ya DR Congo katika siku ya Jumapili kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe kiungo huyo alitangaza kuvunja mkataba wake na timu hiyo kwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 112 kabla ya kufungua shauri katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ambalo limeweka wazi kuwa kiungo huyo bado ni mchezaji wa timu hiyo na mkataba wake unamalizika 2024. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe ametoa kauli hiyo kufuatia tetesi za uongozi wa timu hiyo kumalizana kwa kuingia mkataba mpya na kiungo huyo baada ya baadhi ya vigogo wa serikalini kuingilia kati kuweza kumaliza suala hilo. Taarifa za ndani kutoka ndani ya timu hiyo zinadai kuwa kiungo huyo amekubali kurejea kwa mkataba miaka miwili, huku dau lake likiwa ni shilingi milioni 350 na mshahara wake ni shilingi milioni 15 kwa mwezi. Akizungumza na Champion kuhusiana na ishu ya Feisal ilipofikia, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe alisema kuwa suala la kiungo huyo lipo vizuri na Jumapili atakuwa miongoni mwa wachezaji watakaokuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakati Yanga ikiwavaa TP Mazembe kuanzia saa 1 kamili usiku. Na nukuu maneno yake: Fei Toto ni mchezaji halali wa Yanga. Suala la yupo kambini au hayupo ni Jumapili tutakapocheza dhidi ya TP Mazembe. Atakuwa sehemu ya wachezaji wote uwanjani, alisema Ally Kamwe, huku akiwataka mashabiki kujitokeza kwa wingi siku hiyo kuisapoti timu yao. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.